Lakini ni suratu Zalzala, ni sura inayoelezea mtikisiko utakaoikumba dunia, mtikisiko ambao utakaoikumba dunia. Itakuwa ni dunia yote kuanzia Afrika, Asia na Ulaya, kote huko mtikisiko huu utafika, tofauti na ile mitikisiko ambayo inapata nchi kwa nchi. Watu hupoteza nafsi zao, mali zao, hupoteza kazi zao, watu hupoteza nafasi zao, nyumba zao, ni kutokana na mtikisiko ambao Mwenyezi Mungu ameupanga. Hii inaitwa Suratu Zalzala. Sura hii katika sura 114, hii ndiyo sura ya 99 katika Qur'an. Qur'ani ina sura 114. Sura pekee zilizoteremkia Makka ni sura 86 ndizo zilizoteremkia Makka, na sura pekee zilizoteremkia Madina ni sura 28. Kwa hiyo unakuta ni jumla ni 114. Sura hii ina aya 8 kama alivyoeleza bwana mkubwa huyu Imam Qurtubi rahimahullah, ina aya 8. Hii sura Zalzala, ndugu zangu, ukiiangalia Qur'an, ukisoma sura ya kwanza mpaka sura ya 114, neno kiyama au jina kwa maana ya kiyama kwa majina tofauti tofauti, utakuta kiyama imetajwa kwa majina tofauti tofauti katika Qur'an mara 19. Lakini Imam Ibn Kathir, Ismail Ibn Kathir Ad-Dimashqi As-Suri Ash-Shafi'i rahimahullah, bwana mkubwa huyu, ana kitabu kinachoitwa Al-Malahim Al-Fitan wal-Malahim au Al-Bidaya fil Fitan wal-Malahim. Ameeleza kwamba kiyama ina majina yanafika 82. Katika majina hayo ni as-saa. Mwenyezi Mungu katika Surat Ghafir, sura ya 40 aya ya 59, Allah anasema inna as-saa atiya la raiba fiha, hakika kiyama kinakuja, kiyama kipo, hakina shaka, kiyama ipo. Ukienda katika Surat Maryam, Surat Maryam ni sura ya 19 aya 39, Allah anasema wa andhirhum yawmal hasra, waonye umati wako kuhusu hiyo siku ya majuto. Kwa hiyo kiyama imeitwa as-saa, kiyama inaitwa al-qari'a, kiyama inaitwa al-haqa, kiyama inaitwa yaumu tanad, kiyama inaitwa yaumu taghabun, kiyama inaitwa yaumu din, kiyama inaitwa yaumu al-hasra. Ni ishara kwamba ni siku nzito sana. Allah subhanahu wa ta'ala anasimulia Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhu, anasema lamma nazalat, iliposhuka hii sura idha zulzilat, baka Abu Bakr, Abu Bakr Siddiq alilia. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, mtume akamwambia Abu Bakr, laula annakum tukhtiuna wa tudhnibun, kama nyinyi msingelikuwa hamfanyi makosa na hamfanyi madhambi, wayaghfira Allahu lakum, na Allah akakufutieni madhambi, la khalaqa ummatan yukhtiun, Allah angeliumba taifa lingine ama anhu. Anasema lamma nazalat, iliposhuka hii sura idha zulzilat, baka Abu Bakr, Abu Bakr Siddiq alilia. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, mtume akamwambia Abu Bakar, laula annakum tukhtiuna wa tudhnibun, kama nyinyi msingelikuwa hamfanyi makosa na hamfanyi madhambi, wayaghfira Allahu lakum, na Allah akakufutieni madhambi, la khalaqa ummatan yukhtiun, Allah angeliumba taifa lingine ama angewaumba watu wangekuwa wanakosea, wayudhnibun, na wanafanya madhambi, wayaghfir lahum, na Allah angewasamehe, innahu huwal ghafurur rahim.
Allah anasema idha zulzilatil ardu zilzalaha. Imam Qurtubi anasema hurrikat min asliha, kadha rawa Ikrima. Itakapotikiswa ardhi kutoka chini kabisa, mbingu, ardhi ya saba itatikiswa ardhi, hurrikat al-ard wa akhrajat al-ardu athqalaha. Qala Abu Ubaida wal Akhfash idha kana al-mayt fi batni al-ard fahuwa thiqlun laha. Wa akhrajat al-ardu athqalaha, na ardhi itakapovitoa vile vilivyomo katika tumbo lake. Tukhrijuhum fi nafkhati thaniya. Ina maana hapa ni wanadamu na majini watakapokuwa wanafufuliwa katika makaburi, kwa sababu majini na wao wanakufa, lakini makaburi ya majini yapo wapi? Allahu a'lam. Labda atokee jini akwambie twende nikakuonyeshe makaburi yetu, na hapo sijui ndio itakuwa kizaazaa bana. Ukisikia mashaka wanasema kwamba na majini tunakufa, tena nikupeleke kwenye malalo yetu. Sasa akukamate mkono akupeleke kule uende ukaone, sijui itakuwaje. Kumwomba Mungu salama. Wa akhrajatil ardu athqalaha, na ardhi itakapotoa vile vilivyomo katika tumbo lake. Ndugu zangu, katika Suratul Hajj, Suratul Hajj ni sura ya 22. Hii sura inaelezea uzito wa kiyama utakavyokuwa. Ukienda katika aya ya kwanza, Allah anasema ya ayyuhan nasu, enyi watu. Ayyuhan nasu, enyi watu, al-arab wal-afariqa wal-hunud was-siniyun wal-kuriyun wa jami'u al-qaba'il warumiyun. Ya ayyuhan nasu, wan-nasu ismu al-jins, enyi watu. Inna khalaq ittaqu rabbakum, muogopeni Mola wenu. Inna zalzalata saati shay'un adhim, hakika mtikisiko wa kiyama siku hiyo ni jambo zito sana, ni jambo zito sana. Yauma tarawunaha, siku mtakapokiona hicho kiyama. Yauma tarawunaha, wadhamiru yaudu ila aqrab almadhkur wa hiya madha? As-saa. Yauma tarawunaha, siku mtakapokiona hicho kiyama. Tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at, atamtelekeza kila mama anayenyonyesha kila anachokinyonyesha. Mama ana huruma sana kwa mtoto kuliko sisi akina baba. Mama, mtoto anaweza akachafuka sana akawa na kinyesi, lakini mama akamshika na kumsafisha kama anakanda unga wa ngano. Lakini wanamume wote hatuwezi. Na akatokea mwanamume aambiwe, hebu mvue mtoto pempa, amechafuka pempa, zamwambia mimi nimshike mtoto mkojo? Ama kweli umeshanchoka, tuheshimiane namna hiyo. Lakini kwa mwanamke ni kitu cha kawaida. Na ndio maana Allah amewapa nafasi tatu: mama yako, mama yako, mama yako, kisha baba yako. Kwa hiyo mama kwa mtoto ni zaidi ya dhahabu. Mama kwa mtoto ni zaidi ya kitu chochote. Mama kwa mtoto, ukiongeza na baba, wazazi wawili ndugu zangu, baba na mama wana thamani kwa mtoto kuliko hata thamani ya nchi yako. Wana thamani kwa mtoto kuliko hata thamani ya shekhe wako. Wabil walidaini ihsana wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana wa'budu Allah wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana. Wazazi wawili. Sasa Allah akasema watadau kullu dhatin hamlin hamlaha, kila mwanamke mjamzito atajifungua hata kama miezi siku haijafika. Watara nasa sukara, utawaona siku hiyo, idha zulzilatil ard, utawaona watu kama wamelewa. Wama hum bisukara, lakini si walevi. Walakinna adhab Allahi shadid, adhabu ya Mwenyezi Mungu ni kali sana hiyo siku ya Kiyama. Sasa hiyo siku tunaelekea wapi? Unakwenda katika sura hii hii ya 22, unakwenda aya ya 47. Allah anasema wayastajilunaka bil adhab. Muhammad, hawa watu wanakuomba ulete adhabu. Maana kuna watu wanasema bana, kiyama bora ije bana, tushachoka. Bora kiyama ije bana, tushachoka. Yaani mtu anasema namna hiyo, bora kiyama bana, tushachoka. Sasa Qur'ani inasema wayastajilunaka bil adhab, wanakuharakisha uwaletee adhabu ya kiyama. Waambie walan yukhlifa Allahu wa'dahu abadan, Mungu hatokwenda kinyume na ahadi aliyoitoa. Lakini waambie hivi, wa inna yawman inda rabbika, hakika siku moja ya kiyama kwa Mola wako, ka alfi sanatin mimma ta'uddun, ni sawasawa na miaka 1000 mnayoihesabu. Kwa hiyo wiki moja ya akhera ni miaka 7000. Sasa ikatokea mtu ana siku moja ya kuishi motoni, ina maana anaishi miaka 7000 motoni kwa hapa duniani. Ni siku nzito sana ambayo inatusubiri, ima ni wewe au ni mimi ama mwinginewe. Wa akhrajatil ardu athqalaha. Hapa Allah anasema waqala al-insanu, waqala al-insanu, atasema mwanadamu kwa mshangao, kwa mfadhaiko, ma laha, mbona leo ardhi imepatwa na nini? Katika hadithi taqil ardu afladha kabadiha.